Ni mambo matamu na stori mzuri, na hiyo mambo ya Bwana Yesu asifiwe, ujeuri yote inaonekana mzuri. Hawa watu wa kupiga hiyo story ya Bwana Yesu asifiwe na ni wakora tu, ni mzuri, lakini mufikirie hivi. So how do we move forward? How do we ensure continuity? Tunaendelea mbele namna gani? Tuko na kielelezo hapa, wazee wetu, our bishops who have led us. Sisi hatuna shida kwa sababu pande hii yenu kuna viongozi wale ambao wametuongoza kwa kanisa vizuri, kuna wazee wenu hapa. Tufuate na tuige mfano wa hawa viongozi wa kanisa. Consistency, focus on service to the country and focus on service to our people. Ukienda nyumbani wewe jiulize hili swali. How will this work be done and who will get that work done? Because lazima kazi ifanywe. Baada ya tumeambiana yale mambo mazuri kwa mikutano, tumesema Bwana Yesu asifiwe. Finally, kazi lazima ifanywe na lazima hii mambo ya maendeleo iendelee mbele na tushirikiane sisi wote.